Vijana si ndio siku hizi mnajiuaga? Wajinga kabisa nyinyi. Yaani jitu umelikuta ukubwani, tunalipenda, limesema na kuacha, unasema na kunywa sumu. Hawa waliokulea kutoka utoto mpaka ulipokutana na hilo jitu kwenye matatu. Yaani ndio unataka kufa alafu lenyewe liendelee kusurvive. Una akili kweli? Unajiua kwa ajili ya jitu. Mlikutana kwenye matatu, linakwambia mimi nakuacha. Mwambie sawa, nitaendelea kupanda matatu, nitampata aliye serious. Ndio, mlikutana hotelini, ikakununulia chakula, piga maneno maneno, ukalikubali. Leo linakwambia kuanzia leo sikutaki tena. Mwambie sawa, hotelini hawajaacha kuja. Nitakuwa na kasi mati naenda kula hotelini. Mungu atanipa aliye serious. Unataka kujiua? Eti huyu nimesoma naye, eti huyu nani naye, tulikaa wote chuoni. Unajua kuna vitu watu wanafanya mpaka mapepo yenyewe yanasema pamoja na umapepo wetu, ila huyu ni zaidi ya mapepo. Unajua kwa ajili ya mtu eti mimi hata chakula hakishuki. Unajua mchungaji, unaongea hujui kupenda wewe, hujui kupenda. Upendo ni kichaa, kalazwe hospitali utibiwe. Kwa sababu kama utakuna changanywa na viumbe hawa mara kwa mara watakuua. Na nilikwambia jana, mchumba wako akijua unampenda sana, ndio kiburi kinapanda. Ndio anaanza kufanyia vituko vingi. Sometime hata kama unampenda sana, jifanye kama unampenda kidogo, ndio asikusumbue. Amen. Ndio mtu umekutana naye ukubwani yetu na unataka kujiua. Sio baba yako, sio mama yako, sio ndugu yako. Mtu tu mmekutana huko barabarani, hi hi, I love you, love you too. Alafu nataka nikuue kirahisi tu, anakwambia mimi na kwa sababu wewe unafikiri wakati unakutana naye alikuwa hana watu wengine huko. Ilikuwa tu ni kujaribu kukompea. Amepima pima akaona wewe. Alafu nasema unajua. Unajua. Unajua kwa sababu gani? Hamna kukata tamaa. Aliyekuandikia Mungu atakuja. Aliyekuandikia Mungu atakuoa. Yule wa mipango ya Bwana atafika. Wakati mwingine unaweza ukafikiri umeachwa na mchumba, kumbe umeachwa na matatizo. Sometime Mungu anakuokoa. Si hapa tunaombaga hapa kila wakati. Tuingie kwenye maombi. Unaomba, Baba nisaidie, niepushie majaribu, shetani ashindwe. Sasa Mungu anamsaidia, anakusaidia shetani ashindwe, unataka kunywa sumu.